Kwanza kwa ujumla niseme Watanzania watulie. Tumepata serikali ambayo inachapa kazi. Ni serikali ambayo inawajibika vilivyo kwa Watanzania. Ni serikali ambayo inaelewa changamoto ambazo kwa miaka mingi sana Watanzania wamekuwa wakizilalamikia. Umetaja hapo utendaji kazi. Tulikuwa na azma tangu ya enzi ya Baba wa Taifa ya kuwa na nchi ya viwanda, hatukuwa tumeitekeleza kwa muda mrefu.
Yes.
Kwa hiyo tumepata serikali ya awamu ya tano ambayo imeazimia na imedhamiria kuwatumikia Watanzania. Na kabla sijaja specifically kwenye sekta ya viwanda, ukiangalia kwa muktasari karibu kwenye kila aina ya sekta ya maendeleo ya nchi yetu kuna kazi inafanyika.
Naam.
Lakini si tu kazi inafanyika, ni kazi kubwa na ya kimageuzi. Ukigusa kwenye sekta ya nishati, nchi hii tumekuwa na kilio cha muda mrefu sana, hatuna umeme wa kutosha, unakatika katika, lakini vile vile hata pale ambapo umeme unakuwepo, bado wananchi wengi hususan vijijini walikuwa hawapati huduma ya umeme.
Naam. Mhm.
Tunapozungumza sasa, serikali inatekeleza miradi mikubwa sana ya umeme nchini.
Mhm.
Tumemaliza mradi wa Kinyerezi 1 kwenye awamu iliyopita, lakini awamu hii ikaanza upanuzi wa mradi ule ule wa Kinyerezi 1 kutoka megawati 150 na kuongeza megawati nyingine 185 za umeme. Unapozungumzia mradi wa megawati 185, ni sawa na mikoa ya Lindi na Mtwara uiunganishe kwa pamoja alafu uzidishe karibu mara 10 au 15.
Yes. Mhm.
Kwa hiyo ni umeme ambao utalisha mikoa mingi sana. Lakini si Kinyerezi 1 tu ya upanuzi ile extension, lakini tuna mradi ambao Mheshimiwa Rais ameuzindua juzi tu wa Kinyerezi 2 ambao utatengeneza megawati nyingine 240. Lakini kadri tunavyozungumza hapa, serikali imeanza maandalizi ya mradi wa Stiegler's Gorge.
Mhm.
Ni mradi wa kihistoria, ni mradi ambao Baba wa Taifa aliazimia kuutekeleza ukashindikana kwa miaka 50 iliyopita.
Naam.
Leo hii katika awamu ya tano, ndani ya miaka mitatu tu tumeanza kutekeleza mradi huu. Tumetangaza zabuni, wakandarasi wamejitokeza wengi, tupo kwenye hatua za uchambuzi. Tunakwenda kutengeneza megawati 2100 za umeme. Hizi ni megawati ambazo tutatumia Tanzania na tutauza mpaka nje.
Mhm.
Lakini tunatekeleza miradi mingi kwenye sekta ya maji. Kwa sasa kila wilaya, kila mkoa kuna miradi inatekelezwa. Na utekelezaji wa wakati huu sio wa miaka ile kwamba mradi unachukua miaka 10 unatekelezwa, wananchi hawajapata maji.
Mhm.
Chini ya awamu ya tano miradi yote inatekelezwa, watu wanafanya kazi usiku na mchana.
Mhm.
Tumeanza mradi wa kusambaza umeme vijijini. Sasa hivi kuna vijiji nyumba ambayo hukutarajia ipate umeme lakini umeme unaingizwa kupitia REA.
Yes.
Kwa hiyo kazi kubwa zinafanyika. Sasa umeuliza viwanda, ni azma yetu kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda.
Aha.
Na kwa nini tunasisitiza viwanda?
Mhm.
Viwanda ni ajira, lakini viwanda vitatengeneza bidhaa tutakazotumia.
Mhm.
Tumeshaanza kutekeleza huo mkakati. Na tunavyozungumza hapa kuna viwanda vingi sana vipo kwenye hatua mbalimbali. Kuna viwanda zaidi ya 3,000 nchini. Kwenye hii amsha amsha na hamasa tu ya miaka hii mitatu, baadhi vimeshajengwa, vimeanza uzalishaji.
Naam.
Kuna viwanda vya vyakula kama vinywaji, kuna viwanda vya ujenzi kama vigae, mabati.
Mhm.
Kuna viwanda sasa hivi vinaunganisha nchi hii, sasa hivi tunaunganisha matrekta, tumeanza kuunganisha. Lakini Tanzania ya viwanda haiwezi kufanikiwa sana kama hatuna usafiri wa uhakika, kwa maana ya nchi kavu, majini na hata angani.
Mhm.
Unafahamu kwamba mwezi ujao tu ndege yetu ya kihistoria, ndege ambayo nchi hii haijapata kuwa nayo, aina ya Bombardier Dreamliner, aina ya Boeing Dreamliner inakuja nchini na tutaipokea mwishoni mwa mwezi Juni.
Naam. Yes. Mhm.
Na naona leo baadhi ya picha, ile ndege kwa sasa tunapoongea hapa imeshawekwa mpaka nembo za Tanzania kule kwenye kiwanda cha Boeing Marekani.
Mhm.
Lakini kabla ya Boeing kuja tumeshaleta ndege 4 kwa sasa za aina ya Bombardier zinaboresha usafiri wa anga ili hizi bidhaa za viwandani ziweze wakati wowote kuwafikia wananchi wa eneo ambalo halina viwanda.
Okay. Mhm. Yes.
Nimesema tunakwenda pia majini. Hivi tunavyozungumza tumekamilisha meli mbili kubwa kabisa za mizigo kwenye ziwa Nyasa, zimeanza kazi, MV Njombe na MV Ruvuma.
Usafiri sasa kwenye Ziwa Nyasa, kwenye kuboresha usafirishaji wa mizigo kwenda mpaka Malawi, kazi kubwa inafanyika. Tunatengeneza meli mpya kabisa pia ya abiria kwenye Ziwa Nyasa, itakamilika mwaka huu.
Naam.
Ziwa Tanganyika tumeshaanza ujenzi wa meli mpya kabisa ya kisasa itakayozidi hata uwezo wa ile meli ya kihistoria MV Liemba. Ziwa Victoria tumeboresha, tumekarabati baadhi ya meli kama MV Clarias na nyinginezo zimeanza kazi, lakini tumeshapata mkandarasi kutoka Korea anaanza kutengeneza meli kubwa kabisa ya kisasa itakayofunika historia ya MV Bukoba na meli nyingine za namna hiyo. Huko ni kwenye maji, usafiri wa majini.
Okay.
Lakini unafahamu nchi kavu Tanzania kwa sasa tunakwenda kujenga reli nyingine ya kihistoria. Yaani miradi ninayokutajia ndugu yangu sio midogo midogo.
Miradi yote mikubwa.
Sio kama mradi kabara, acha hizo barabara kutoka Hai sijui kwenda Kia kwenda wapi.
Yote ni mikubwa.
Hii inazungumzia vitu vizito.
Ehe, matokeo chanya tunayozungumzia.
Sasa hivi matokeo chanya na ni makubwa na ni ya kihistoria.
Yeah. Mhm. Naam.
Sasa hivi Tanzania tunatekeleza mradi mkubwa kabisa kuliko mradi wowote wa ujenzi wa reli katika Afrika. Hii ni reli ya kisasa aina ya standard gauge. Hivi tunavyozungumza watu wako site. Tumeanza kipande cha Morogoro kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Tumeanza kipande cha kutoka Morogoro kwenda Dodoma, na reli hii itakwenda mpaka kuunganisha nchi yetu upande wa magharibi mpaka kwenda Kigali, Rwanda.
Okay.
Na wakati tunajenga hii reli itakuwa ya umeme, treni yake itakuwa ya umeme ya kisasa kabisa. Wakati tunajenga hii reli na hivyo vipande, kazi imeanza na watu hawalali usiku na mchana kufanya hiyo kazi.
Naam.
Tayari serikali imekwenda hatua nyingine kubwa tena. Maana sisi ni mambo makubwa tu. Tumekwenda hatua nyingine kubwa tayari.
Mhm.
Tumeshatangaza zabuni ya kuleta behewa na vichwa vya treni vya kisasa vya umeme na diesel, kwa maana pale ambapo kuna changamoto labda ya ajali kwenye mfumo wa umeme, hizi treni za diesel zinaendelea.
Mhm. Okay.
Tumetangaza jumla mabehewa, nisikize vizuri, nchi hii mwaka huu tunakwenda kununua mabehewa 1590.
Naam.
Katika hayo mabehewa 1590, mabehewa 1560 yatakuwa ya mizigo ya namna mbalimbali.
Mhm.
Kuna behewa karibu 500 za kubeba kontena. Kuna behewa karibu 200 za kubeba mafuta, oil tankers. Kuna mabehewa yale ya wazi ambayo yanaweza yakabeba nafaka.
Naam.
Tunaleta pia treni za abiria. Tuna split unit, kuna aina fulani ya treni ya abiria ya kisasa tunaileta. Ikienda raundi moja ni abiria 1800. Watanzania wanataka nini? Ndio maana nasema tupo kwenye awamu ya kazi, na cha msingi kwa wananchi ni kutulia.
Okay. Mhm.
Wao watekeleze yale yanayowahusu, walipe kodi, waiunge mkono serikali yao, lakini kazi ya ujenzi wa nchi hii waiachie serikali ya awamu ya tano.
Mhm. Naam.
Tuko kazini.
Haya, kama.